Video system, sogeza hapo karibu. Video system iko for PAL. Sasa sisi usipende kutumia for PAL, nisiende deep sana. Kama unataka kujua PAL na NTSC, njoo kwenye WhatsApp yangu nitakuelekeza. So mimi na set kwenye NTSC. Mara ya kwanza wakati tumeweka kwenye PAL ilikuwa inaturuhusu movie tushoot kwenye 20, kwenye frame ya 25 tu. Sasa kwa kuwa tumeweka NTSC, narudi back, usisahau kamera ni touch. Yes, nikisharudi back na kuja kwenye hapa. Umeona imesoma 59. Hicho ndio nilichokuwa nataka, ambao ni 16, 59.94, na maana hii ni 60 frames. So nikitoka hapo nafanyaje? Njoo tuweke kwenye movie. Kwa kwenye movie inatupa option. Umeona? Inatupa option ya kwenda kubadilisha setting. Ina maana mara kwanza hii ilikuwa inajificha hii. Kama mnaona, ngoja nirudishe, tusiandikie mate. Ngoja nirudishe tuone. Njoo kwenye setting, njoo mbele, njoo mbele, nabadilisha naweka for PAL. Nikiweka for PAL, nikija huku kwenye camera setting, nikipeleka nikiweka hapa kwenye movie, naona imeni limit, natakiwa kutumia frame ya 25 ambao wameseti wao. Kwa hiyo hapa siwezi kuwa mbunifu. Kama nataka frame ziwe nyingi ndio inabidi nirudi kule. Nadhani kwa hapo tumeelewana kidogo. Kwa hiyo inabidi kurudi kwenye setting, ni namba ngapi hapa? Kwenye okay ni namba 3, nakuja nani for video system naweka NTSC. Kisha kuja NTSC, narudi nakuja ni kamera hapa, nakuja namba 2, 3, 4. Namba 4 nikimwona nimebonyeza nimechagua movie, imenipa option ile, ina maana 25 imetoka na imekaa 29. Nafanyaje? Nabonyeza hapa pap, natoka. Umeona inanichagua, inanipa option sasa nitumie 29 au 23. 23 maana ni 24, frame ya 24. Kwa hiyo imenipa option nzuri. Hii mimi napenda kutumiaga 29. 29 ni best. Na ukiona hivyo bado hapo pale, ukija huku kwenye MP4 inakupa option nyingi sana. Sasa kama mtu una shoot music video, unataka uwe kwenye music video, weka MP4. Kama unataka una shoot tu mtu anaimba, badilisha, weka kwenye movie, shoot frame 29. Kama ni sehemu msanii anakimbia kimbia, unataka motion, matukio, weka kwenye MP4, alafu shusha hapa, alafu njoo kwenye 60. Record 60 frames. Ukirekodi 60 frames ina maana inakupa option ya kuexpand zaidi. So hiyo ni kwenye upande huo. Sasa kwa upande wa hiyo ni kwa video record. So kama nilivyokuambia kwenye sauti mimi napenda kutumia manual. Kama hapa nimefunga lapel hii. Umeona hii lapel? Yes, sitaki kuonesha blandi ya hii lapel hivyo, that's why nimeficha. Shusha chini. Yeah, so nimeweka lapel na waya wake wa lapel umekuja kuingia huko. So sauti obvious nitatumia menu. Ukitumia auto sauti inakuwa inajiachia sana. Tumia manual sauti inakuwa iko chini, hata ukienda kuadjust vizuri. Pia uweke hichi kitu kinaitwa wind filter. Hii inasaidia ukipiga hii disable hii sauti inakuwa haijabalansiwa, ni sauti inakuwa inapayuka payuka tu. So bonyeza toa disable, weka enable, ina maana inaweza kupata option inapunguza noise. Hii wind filter inapunguza noise. So baada ya hapo tunarudi back, tunaenda mbele kuangalia huko kwingine kote hakuna la ziada. Ukija kwenye cropping hakuna shughuli hapa, ni una crop picha yako. Kama unataka picha uicrop ndio una cropia hapo. Wengine huku kote ni walete. Kama hutaki chaji iende unapunguza mwanga, lakini mimi naongeza mwanga sababu na beti za kutosha hapa. Yes, video for PAL iko sawa hapa. Format, rotate, stack rotate. Kamera pia na wifi, ina vitu vingi. Ukitaka kuupdate firmware ni hapo, ni wewe mwenyewe. Kamera ku clear settings zote ambazo zimechezewa chezewa, unakuja hapo ukibonyeza tu kamera una clear, lakini settings zaidi unifuate, inasaidia sana. Kama kamera yako mbovu nifuate, itakusaidia kuseti. So hivyo kwa upande mwingine huko kote tumemaliza. Ukitaka ku customer setting ni hapa, unakuja add my menu. Uki add my menu hapa unatengeneza settings zako ambazo hata mtu ukimpa kamera ukirudi unakuja add my menu unabonyeza inatokea setting yako umetulia. So ndio hivyo. Kwa upande wa setting hapo unakuwa tumemaliza, lakini kuna hizi button, kuna menu, namna ya kuadjust ukiwa kwenye shoot kama hivyo, unabonyeza button. Je, kuna hizi button hapa juu watu hawajui kucheza nazo. Umeona eh? Hapa ni ISO, nataka kuwasha hii button iweke taa, inawaka taa kwa staili hiyo hapo. Kuna setting nyingi ambazo watu hawazijui. Huku kuna setting kama nataka kuset focus vizuri, AF on, umeona AF on, kuna start record hapa kwenye upande wa picha, umeona setting nini, kuna setting nyingi ambazo Watu zinawashinda. So kwa hizi setting na mambo mengine, naomba uje WhatsApp, nitakufundisha kwa gharama nafuu kabisa, sio bure. Kwa hiyo baada ya kuelekeza namna ya kuiseti hii 90D D80, no, I'm fall in love man with 90D, so that's why natema tema maboko ovyo kuhusu 90D, lakini sio kama maboko na jaribu kuelewesha. So nime fall in love kuhusu 90D. Ni kamera nzuri sana. Unajua ina record 4K eh? Kwa sababu hebu imagine mtu anakuuzia 5D Mark 3 kwa milioni 4. Alafu huyo huyo anakuja anakuuzia sijui D90D kwa milioni 4.5. Nunua 90D alafu Mark 3 inakuja body only. Na 90D kwa milioni 4.5 unapata na hii lens ina record 4K. Sasa kama ina record 4K wewe unaenda nini? Nenda kwenye kamera na record 4K. 4K ndo kila kitu sasa hivi. Kuna mwanangu mmoja ana 90D amefunga juu, ana record unboxing video. Sijui unanielewa eh? Unboxing video, anafanya unboxing product. Kama mnapenda niwe nafanya pia unboxing, niwe na review product, kamera zikija. Kuna watu wanatoa makamera kila siku. Niambieni, mkiniambia kisapoti, mimi naenda tunatengeneza studio kwa ajili ya unboxing tu, maana studio ipo na marekebisho ndio kitu anaweza set up kwa ajili ya unboxing video. Kama mnapenda, acheni comment hapo kuniambia, na pia msisahau kuna wanafunzi wengi ambao wananifuata wanataka kujifunza kuhusu production. Guys, production ni kitu ambacho, sogea karibu, sogea karibu ili wanione vizuri. Yeah, production ni kitu ambacho sio cha bei ndogo, ni ya pesa nyingi. Mimi ninapokufundisha nikikwambia nilipe dola 500, nikikwambia nilipe sijui 350,000, nikikwambia nilipe 850,000, na kufundisha njia ya wewe namna gani ya kuweza kutengeneza pesa. Sijui umenielewa? Hizo pesa nazokutajia ni pesa ndogo sana ambazo ukiweza kukaa mpaka leo utatengeneza pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Umeona? Nishakuwa na mtu yuko Marekani nimemfundisha. Baada ya kumfundisha yule jamaa akafanikiwa sana, mpaka sasa hivi alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni ya kawaida haya. Yaani najua Marekani watu mnavoishi, najua watu wa Marekani mnanielewa, na kazi za company. Hizi company unakuwa hujui siku yote unaweza ukafukuzwa, lakini baada alikuwa na hela, akafanya kazi kwenye company, alikutana na mimi nikamfundisha, kanilipa pesa yangu niliyokuwa nataka. Baada ya kunilipa nikamfundisha, akanunua vifaa. Baada ya kununua vifaa tukamaliza kusoma. Sasa hivi afanye kazi tena kwenye company, na kazi ya kuhama state by state, state hii, state hii, state hii, kutafuta kazi na kufanya kazi na watu wa jamii zake wa Kikongomani, na anatengeneza pesa nzuri sana. So kama wewe unahisi huwezi kutoa dola 500 au kutoa dola 700 au 800, 1000 au 500,000, 600,000, 700,000, tafuta kazi nyingine za kufanya, usifanye production. Production is very expensive. Kama huwezi kutoa 300,000, tafuta kazi nyingine za kufanya, kwa sababu hii kazi ukishatoa 300,000 utajifunza sana, utajifunza vitu vingi sana ambapo utajikuta unaweza kutengeneza pesa. Leo hii kuna mtu ana kamera lakini anaenda kulipa pesa kwenye studio afanyiwe photoshoot wakati ana kamera anao na kila kitu anacho. Sikatazi muende mkalipe. Hata mimi mwenyewe naenda kulipa kwenye studio nikitaka kufanya, nikiona niko mbali na familia, labda na changamoto whatever yoyote, nendeni studio mkapige picha wanangu. It's okay, lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya, wewe ukatengeneza pesa, mimi nikatengeneza pesa. Kuna mtu anataka eti nije nimfundishe for free. Na kufundishaje for bure? Mimi hapa na record, natumia equipment ambazo ni gharama. Natumia huu muda kukufundisha wewe. Baada ya kukufundisha wewe, naenda mtandaoni na post. Unajua bundle sasa hivi is very expensive. Alafu nataka nikufundisha for free, mimi mtanichukia, lakini kama mtu uko serious kwa unataka kusoma, njoo niwekee hela na kufundisha. Kuna mwanafunzi kaja kanilipa dola 1000. Jamaa anaishi Chicago, kanilipa dola 1000, tumejifunza ndani ya siku 3. Sasa hivi huyo mtu ni ana hela, mimi simwezi hata kidogo. Sijui umenielewa? Mtu katoa hela yake kajifunza siku 3. Siku 3 tumefundisha non stop. Asubuhi jioni, asubuhi jioni, tumemaliza. Kesho kutwa akaenda kupiga kazi, shughuli imeisha na anafanya kazi sasa hivi. Anachaji harusi dola 6,000. Sijui umenielewa? Hii kwa watu wa nje, lakini pia kwa watu wenzangu wa nyumbani mnaoishi hapa Tanzania, ajira sasa hivi hakuna. Umeona? Mtu anataka kujifunza kupiga picha, njoo nilipe pesa ndogo tu. Watu wa nyumbani huko pesa ni ndogo, sababu tunakutana hivi ana kwa ana. Mliokuwa Mwanza, Singida, Mbeya, Tanga, Dar es Salaam, njoo nafundisha pesa ndogo tu. Njoo nakufundisha, unaenda kujitafuta mwenyewe, kamera una, unaenda unakodi, unafanya kazi. Sio mpaka mtu uanze sijui kutafuta kamera kulipia, hapana hivyo. So mimi sina la ziada. Kama mtu anataka kujifunza, una kitu chochote unataka kujua kutoka kwangu mimi, unataka kununua LUT kwa maana zile rangi zangu, kununua transition plug, kununua software, acha njoo hapo chini kuna namba yangu ya WhatsApp, bonyeza njoo WhatsApp, nitakupa hizo software, utanilipa pesa ya kawaida. Pia naomba ni follow kwenye Facebook, Instagram na Twitter.
Na TikTok pia ipo sasa hivi, tunaliendeleza Jalamba. Tunapambana kweli kweli yani. Tupambane tufikie yale mafanikio ambayo tunayoyataka. Pia nashukuru sana, nashukuru sana. Nina subscribers 4,000 na naenda 5,000. Nikifikisha subscribers 5,000 nitatoa zawadi. Kuna watu niliwaambiwa ni follow kwenye Facebook, wamenifollow, wana zawadi zao, nitaanza kuwapa na wakusanya kwanza wafike. Wakishafika wale nao wahitaji ambao wanahitaji na watengenezea kikundi, nitawaingiza kwenye group bure. Walio follow Facebook naingiza kwenye group bure, siingiza kwenye group bure. Baadaye kila kitu kinakaa kwenye system nzuri, nitawapa zawadi zao. So kama unajua ulinifollow, usio na wasiwasi na kujua sababu ulishanicheki, ila na prepare kila kitu kikae sawa. Na pia naomba ndugu zangu ni support kama mnavyozidi kunisupport, mnanipa nguvu ya kuendelea kufanya content kama hivi, kurekodi siku baada ya siku. Pia naomba please dear ASUS, collaborate with me. Please dear ASUS, sponsor my channel, sponsor my video.